Sawa bwana, kutokea CCC Upanga hapa watu ni wengi sana, kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba nitazidi kukuletea update za kila kinachoendelea, na hapa pembeni niko na kiongozi wa kundi la kwaya la VVC. Habari ya uzima?
Salama bro.
Sawa kwanza.
Nipo poa kabisa.
Sawa, niambie uwepo wako mahali hapo jioni ya leo.
Bwana, tunamshukuru Mungu kama kwaya VVC kupata nafasi ya kuwa mahali hapa CCC Upanga ni neema kubwa sana. Ya tumefika kwenye mida ya jioni na tumeweza kufungua stage as a VVC kwaya, kwa tunamshukuru Mungu kwa kupata hiyo neema. Yeah.
Kuna watu sasa pengine wanajiuliza majina matatu tafadhali.
Mimi jina langu ni Benedict Emily Dino kutokea VVC Tanzania, The Voice of Victory, na nasimama kama back vocal, pia ni mtu wa media. Yeah.
Leo mmepata nafasi ya kuweza kufungua stage hiyo ambayo wengine sasa ndio wako hapo saizi wanafanya kazi, wanamsifu Mungu saizi. Niambie ilikuwaje na uniambie matarajio yameenda kama yamekuja kama jinsi ambavyo mlivyowaza.
Yeah, by the way, matarajio tunamshukuru Mungu yameenda kama tulivyowaza kwa upande fulani, lakini sasa sio sana.
Sana kwa nini?
Ya, kwa sababu unajua tulipotoka kwamba tulifikiria kwamba tutakuta ile watu nyomi ya watu kama tulivyozoea maybe event nyingine, lakini tumekuta watu ndo wameanza kuingia ingia. Ya, kwa hiyo hivyo. Yeah.
Kuna kitu nilikuwa najiuliza hivi VVC mzizi wake ni nini?
VVC, mzizi wa VVC ni ushikamano tuliotoka nao kuanzia huko tulipotoka mpaka hapa VVC inaonekana na umoja wetu. Yeah.
Ile kwaya iko chini ya nani?
Ile kwaya ipo chini ya mkurugenzi wa Rungwe Mzee Yona Sonelo.
Ambaye huyu ndo alikuwaga anafanya kazi na Moravian hawa.
Yeah.
Sasa hivi kwa yuko na nyinyi.
Yeah, ndo baba.
Nini ambacho kimetokea hapo?
Siwezi nikaongelea hayo mambo kwa sababu yapo nje ya uwezo wangu. Yeah.
Niambie matarajio yenu na mipangilio yenu kwa sababu 2024 tunaimaliza. VVC wanawaza nini kuhusiana na 2025? Sasa hivi ukiangalia pia mko na mtu ambaye anawasupport kwa kiasi kikubwa, inawezekana kuna changamoto za hapa na pale zinamalizwa.
Kwanza nipende kuambia watu watarajie vitu vizuri kutokea VVC. Tarehe 17 tuna live recording pale Mbezi Garden.
Usiniambie bwana.
Hiyo ni noma bro, hiyo ni noma. Yeah, tuna live recording pale Mbezi Garden. Na by the way kuna surprise nyingi sana. Kuna ile ya Mlimani City ambayo tulifanya tarehe 15 mwezi wa 3, tulimleta Meschino, si ndio? Sasa hii surprise ni noma bro. Hii ni noma. Yeah, yaani hii sio ya kusimulia, hii ni hatari brother.
Nataka nifahamu kama nina shauku fulani hivi, kwa sababu mtu ambaye sasa hivi anawasupport nyinyi ni mtu ambaye pia kuna kipindi alishawahi kuwaleta Joy Celebration wakati anafanya kazi na wakati anawasupport Moravian kipindi kile. Inawezekana pia tutegemee ugeni kutoka international hapo kwenye hilo tukio linalokuja kwenu.
Surprise bro.
Acha bana.
Kweli kabisa. Ni surprise bro. Yeah.
Lolote la kumalizia pengine kwa niaba ya wapenzi wa VVC.
Kwa kumalizia tu wasisahau kusubscribe, yeah, kushare, kulike, kudondosha comment zao kwenye page zao pale kwenye page zetu za VVC, waingie tu YouTube, yeah, waandike comment zao pale. Kuna kazi nyingi, kuna kazi imeachiliwa ambayo tulifanya na John Kavishe inaitwa Bwana Mabwana, yani sebene fulani hivi lenye utukufu ndani yake. Kwa hiyo ni noma bro.
Bele lenye utukufu.
Ni noma.
Cheza na kusifu.
Ni noma, ni noma bro. Ni zaidi ya kusifu pia. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako, nikutakia ibada njema.
Poa brother, shukran.
Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV.